Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Kwa kweli kwa hili ambalo limejitokeza kwamba mchezo wa Simba umepangwa kufanyika kule uwanja wa Amani Complex visiwani Zanzibar. Ninaungana na watu wa Simba katika hili kwamba kweli Simba hawajatendewa haki. Ukimtazama Bwana Magori ambaye yeye mara nyingi amekuwa akifanya mambo mengi Simba iweze kupata matokeo, amewavaa moja kwa moja CAF akisema hili Simba haijatendewa haki, kwa sababu ukimsikiliza Magori kile ambacho amekizungumza Magori anasema tayari ukiangalia kwa asilimia kubwa baadhi ya mashabiki washakata tiketi, yani robo ya uwanja mashabiki zaidi ya 12,000 wameshakata, kwa sababu ule uwanja unaingiza watu 60,000 tayari watu wanakaribia robo ya uwanja ambao wamekata tiketi. Utawezaje kuwahamisha, kuwatoa Tanzania bara kuwapeleka visiwani? Sasa hili ni kitu ambacho inabidi kitazamwe upya, kwa sababu ukiangalia ni kama vile sasa rais wa RS Berkane ambaye ni makamu wa rais wa CAF wanasema ngoma mwamba ngoma uvutia kwake. Anavutia ili tu RS Berkane iweze kuchukua ubingwa kwa urahisi. Kama ni timu kubwa kama RS Berkane imeshajiandaa vizuri, ni wazi haitakiwi kuchagua uwanja wa kucheza, kwa sababu mchezo wa kwanza haki yao wanacheza nyumbani kwao, hakuna shida, na mchezo wa pili kama vile kalenda ilivyokuwa imepangwa lazima ufanyike nyumbani kwa Simba, na Simba uwanja wao ni Benjamin Mkapa. Kuutoa mchezo huu kuupeleka kule visiwani Zanzibar, manake Simba wanaenda kuwa wageni kwa mchezo huo, kitu ambacho hakikubaliki. Watu wa mpira lazima wajitokeze walaani vibaya sana, kwa sababu siku zimebaki chache. Leo tunavyozungumza ni tarehe 15, alafu mchezo unachezwa tarehe 25. Ukiangalia picha ya Benjamin Mkapa imeshajitosheleza kwa kila kitu. Yaani TFF wamepambana, serikali imepambana, Simba imepambana, wameungana, wamekuwa kitu kimoja. Iweje sasa mchezo huu utolewe Benjamin Mkapa kama wakati tangu mwanzoni ulishatakiwa kupigwa Benjamin Mkapa? Ni uonevu mkubwa sana. Kwa hili Simba wameonewa sana sana sana, na sisi watu wa mpira tukemee vikali. Sasa haya mambo tulikuwa tunajua pengine yanajitokezaga tu huku Tanzania, labda klabu moja ama klabu fulani itasema imeonewa, imedhulumiwa, ifurahishwi. Lakini sasa shirikisho la soka ambalo tunajua wao wana uweledi mkubwa sana, hebu alitazame hili jambo. Nadhani sio vita, ni jambo ambalo wao wanaweza kukaa chini wakapangua upya kile ambacho kinaonekana kama inasadikika ni uonevu kwa klabu ya Simba. Wapangue, waseme kwa hiki ambacho kimejitokeza, watume wa watu wao kuweza kuangalia picha Benjamin Mkapa ambayo sasa hivi tunavyozungumza serikali, TFF, Simba, viongozi mbalimbali wanaotazama ni uwanja ambao umeshakamilika. Yaani ni asilimia chache sana kuweza kukamilika. Manake kama ni asilimia zaidi ya 90, manake uwanja upo vizuri, asilimia 100 uwanja uko vizuri. Sasa kwa nini mechi itolewe Benjamin Mkapa ipelekwe kule Amani Complex? Manake ni wasiwasi wa RS Berkane, klabu kubwa, klabu kongwe. Kwa nini muogope mnyama ambaye ameshajidhatiti kuweza kutaka ubingwa msimu huo? Kwa hiyo sisi tunaungana na watu wa Simba, tunaungana na serikali yetu, tunaungana na bodi ya ligi, tunaungana na TFF kuweza kusema hili jambo lazima liangaliwe. Ombi letu CAF watazame vizuri, watume wawakilishi wao kuweza kuangalia uwanja, uchunguzi wao, na nadhani kama watafika Benjamin Mkapa hata kesho tu mapema wataweza kuuona uwanja uko tayari kwa mtanange. Yale maji ambayo yalikuwa yanatuama hayawezi kutuama tena. Umemsikiliza msemaji mkuu wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa amesema hata kama mvua itanyesha zaidi ya mara 10 ya ile iliyokuaga ikanyesha afu ikatuama maji, bado maji yatakuwa na mwendo wa kuondoka. Kwa hiyo mchezo utapigwa, mpira utapigwa. Ni marekebisho makubwa sana, zaidi ya bilioni 30 zimeshatolewa kuwekezwa kwa sababu ya marekebisho ya mpira, uwanja wa Benjamin Mkapa uwe bora kwa matumizi. Serikali imetoa fedha za kutosha. Kwa hiyo Magori kuwavaa CAF nadhani yuko sahihi, na CAF pia nadhani pia nao ni watu wasikivu, Huenda wakafanya marekebisho, mabadiliko haya kalenda yao vile vile tu wakachekecha, kwa sababu ukiangalia, nimejaribu kupitia kwa ufupi ile barua yao jinsi ambavyo imeandikwa, yale ni maelekezo, sio ombi la mchezo kuchezwa kule visiwani Zanzibar. Badala yake ni maelekezo, na maelekezo huwa hayahitajiki mambo mengi, yani ni kutimiza tu maelekezo yale kwamba mchezo umetolewa Benjamin Mkapa kupelekwa moja kwa moja kule visiwani Zanzibar. Sasa Simba kama walivyosema wameiandikia barua TFF kufuata zile zile protocol zote. Mara baada ya TFF nao watume kule sasa CAF ili waweze kupitia na TF. Najua CAF kwa hili inawezekana mwanzoni walikuwa hawajajua kwamba uwanja umekamilika kwa kiasi gani, lakini sasa watakapopata barua ya TFF ambayo imetoka kwa Simba, huenda mambo yakabadilika, tukashuhudia mashabiki wanaendelea kukata tiketi kama kawaida. Sasa kama mashabiki wameshakata tiketi zaidi ya 12,000 13,000 na wengine bado wanaendelea kukata tiketi, wanaanza kuua mchezo huu ambao kwa sasa Tanzania ina motisha kubwa, ina hamasa kubwa ya kuweza kusubiri mchezo huu ukija, lakini pia kuweka historia ya kuweza kuujaza Benjamin Mkapa. Watu waje, mpira ni furaha, wasio na wasiwasi. Tanzania ni nchi ya amani. Tanzania wamekuja watu wengi na kuondoka kwa amani na usalama, na umekuwa ni utalii, na sisi tunawakaribisha RS Berkane waje kuitazama Tanzania kupitia wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa hili tunaungana na Simba, tunaungana na TFF, tunaungana na serikali, tunaungana na Magori ambaye anataka kwamba CAF watazame hili, kwa sababu kufanya mchezo huu uende kule visiwani Zanzibar, manake moja kwa moja ni interest ya yule rais wa Berkane ambaye yeye ni makamu wa rais wa CAF. Inasadikika sasa atakuwa kama ameshinikiza kwa maslahi mapana ya klabu yake. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekani, kinaharibu kabisa mpira wetu wa Tanzania, kinashusha morali ya mpira wetu wa Tanzania, ambapo kwa sasa tunajua ligi yetu imeinuka sana, nasi bila hiana tunawaombea dua. CAF tunajua ni wasikivu, ni watu ambao hawayombishwi. Hebu watume wawakilishi wao, wachunguzi wao, wautazame Benjamin Mkapa, ni uwanja ambao uko tayari kwa sababu ya mchezo na si vinginevyo. Vinginevyo tutaona ni uonevu mkubwa sana ambao Simba wanaenda kufanyiwa msimu huu. Maskini we, wanasema ya Rabbi, hawa kweli, yani kitu ambacho sio kizuri jamani. Inaliza, inasikitisha kwa kweli, inasikitisha sana. Simba jiandaeni kwa mchezo mkubwa, tunawaombea heri, kila la heri muweze kupata matokeo, kuwatandika vibaya mno, tena kikatili vibaya mno hawa RS Berkane. Ingawa tunajua kwa hili baadhi ya mashabiki wengine hapa hapa Tanzania wamefurahishwa kwelikweli mara baada ya kuangalia hii taarifa ya Simba mchezo wao kuhamishwa kuelekea kule visiwani Zanzibar. Wapo mashabiki wa timu zingine hapa wamefurahishwa, lakini uzalendo kwanza, simameni na Simba katika hili waweze waipe heshima Tanzania yetu. Asante sana.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.